Nikianza kutambulisha fight yetu ya tarehe 30 kesho, naomba wapenzi wa Temeke na wadau wote wa boxing kwa ujumla wajitokeze katika ukumbi wa PTA pale Sabasaba waje kushuhudia masumbwi kesho tarehe 30. Mpinzani ni mzuri na tulipata muda wa kujiandaa, kwa hiyo ataleta kitu kizuri, lakini mimi nimejiandaa, najua nimejiandaa zaidi ya kwake yeye.
Haya, wakati huo wanamaliziana kujadiliana hapo na kuita bondia mwingine aweze kusogea hapa karibu, Hassan Donga.
Kwa hiyo mimi nitatoa kitu kizuri zaidi, ila waje kushuhudia kesho nimekuja na kitu gani kipya.
Rai yangu kwa mabondia ni kwamba wafike mapema katika viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kujiandaa na hilo pambano, na rai yangu kwa wananchi na wapenda mchezo wa ngumi, wadau wote kwa wingi wao wafike kwenye viwanja vya PTA Hall Sabasaba kwa ajili ya kuwahudhuria huo mchezo wenyewe.
Huku ni team side na huku ni timu West.
Ni pambano zuri kusema kweli.
Isa, muda hautoshi.
Pambano letu leo tuko katika hatua ya kupima uzito, na kesho Jumamosi itakuwa tarehe 30, pambano litakuwa pale maeneo ya PTA Hall.
Uko freshi kama kawa eh? Haya, wakati huo tunasubiri hapo mpinzani wake afike, basi hapa ndugu yangu hakikisha kwamba na wewe vitu umeviweka sawa ili tuweze kukimbizana.
Viwanja vitafunguliwa saa 11, milango itakuwa wazi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 kwa mzunguko, na VIP itaweka kwa shilingi 10,000.
Hii production mnayoona mbele hapo ni production moja kubwa sana kutoka PMTV, watu makini sana.
Niombe tu wakazi wa Dar es Salaam, Return of the Matumla, yani Rashid Matumla alikuwa ni bondia wa ngumi kama anavyofahamika, alifanya mengi sana nchini Tanzania, ila kwa sasa ameingia kwenye kupromoti vijana, na kama unavyoona hapo ujio wa mabondia wengi wazuri na viwango vitu tofauti tofauti.
Ukitaka kujua kama sisi ni watu makini sana, ingia YouTube andika PMTV Tanzania, utaweza kuiona hii pambano live kabisa, clear kabisa, bila chenga. Fight
Niwaombe tu wakazi wa jiji la Dar es Salaam wawahi kufika kwa wingi, kwa sababu tiketi ni chache.
Nyie familia huko eh? Haya, wewe ukijiona mtu na watu mtathmini.
Tiketi ni chache kwa sababu wengi washakata tiketi.
Namsubiri na surprise hapa ya mabondia wawili.
Sasa tunaomba kusiwe na usumbufu wa mtu anatoka nyumbani kwake kwa muda anayetaka yeye, akifika pale atapata usumbufu wa tiketi zimeisha.
Kuna mmoja hapa ni Mmasai. Watu washazoea kuona Wamasai wanauza dawa kule, wanasuka
Niwaombe wakazi wa jiji la Dar es Salaam wafike kwa wingi kwa wakati ili wapate tiketi zao.
Na
Mimi naitwa Maria Kalonga, ni mratibu wa PMBet Ngumi Kitaa ambao ndio sponsor wa pambano hili la PMBet Ngumi Kitaa. Sisi kama PMBet Ngumi Kitaa tuliona kuja kusponsor ama kuwekeza kwenye mchezo wa ngumi kwa sababu mchezo huu una vipaji vingi sana. Kuna vijana wengi sana ambao hii kwao ndio ajira, lakini kulikuwa hawapati nafasi, hawapati sehemu ya kuonyesha kile walichonacho, na hata wakipata hiyo nafasi wakawa hawaoni sehemu salama ya wao kwenda. Kwa hiyo ili kutimiza pia kile ambacho mara nyingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa akikizungumza kwenye majukwaa mbalimbali, hasa katika sekta ya michezo, kuinua vijana, sisi PMBet tukaona tuje kusimama na kuhakikisha tunawasapoti mabondia wa chini kabisa ili kuweza kuonyesha walichonacho na kutimiza malengo yao na ndoto zao kwa kuhakikisha wanapigana wakiwa salama na wanapigana sehemu nzuri na salama na pia kulinda maslahi yao.
Kwa kweli kwanza nashukuru PMBet kwa kunipa nafasi kama hii, kunidhamini mimi Rashid Matumla.
Chap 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 chap.
Nashukuru pia wa mabondia kupata mabondia ambao watacheza siku hiyo.
Okay. Haya sasa. Hapa naitwa Ibrahim Abdallah ndio anatakiwa aanze hapa.
Mchezo itakuwa kesho 30.
Kweni na amani.
Itakuwa tarehe 30 mchezo.
Hapa hamna ubabaifu.
Kwa hiyo naomba wapenzi waje wajionee wenyewe, kwa sababu mchezo wa ngumi ulikuwa Keko, ulikuwa Temeke.
Haya. Hii bout ndugu zangu mliona?
Ulikuwa wilaya Temeke. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kweli.
Mabondia wameshiba kweli kweli.
Wamejiandaa vizuri vijana na watacheza, tumewachanganya, watacheza Temeke na amna na Kinondoni.
Wamejaa kweli kweli, wamefanya mazoezi kweli kweli.
Wapo wapinzani wengi tumechanganya changanya.
Kushirikiana.
Kwa hiyo fight zitakuwa nzuri. Kwa kweli mabondia nimewaambia kwamba wafanye kitu kizuri, wacheze vizuri ili tupate sponsor wa kuweza kutusaidia sisi.
Sawa. Matusi haya. Ila mwambie neno moja.
Naona bwana Temeke, kwa sababu Temeke tumelala. Kwa hiyo tunaamka sasa hivi.
Yana mtupia Mungu.
Jina anaitwa Isa Mole almaarufu kama Bondia Masai, ninatokea katika jimu wa Master Kinyogori. Kaniandaa vyema sana kama anavyotambulika kocha wetu yule kwa ubora wake wa kutengeneza mabondia bora.
Sawa.
Nimejiandaa vyema katika fight hii, haijawahi kutokea. Nitaonyesha uwezo ambao itakuwa ni ya kihistoria na wa kipekee katika fight hii.